Inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru an yushraka bih, asamehei dhambi la kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe dhambi lisilokuwa hilo, liman yashau, kwa amtakaye. Idhan Muislamu atakiwa kujiweka mbali na ushirikina na sampuli zake zote kabla ya kwenda hija, wakati wa kuitekeleza ibada ya hija na hata baada yake. Kadhalik kutaka msaada na kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amweke mbali kutokamana na dhambi hili kubwa ambalo kwamba ikiwa mtu atakufa nalo atakuwa ni mukhalladun fi nar, atakuwa ni mwenye kukaa milele milele motoni, wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema katika kitabu chake hikayatan an Ibrahim al-Khalil, anamzungumzia Ibrahim alayhi salam, namna gani alivyokuwa akijilinda kwake yeye Allah kutokamana na dhambi hili kubwa ambalo kila Muislamu awajibika kujiweka mbali nalo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Nakumbukeni aliposema Ibrahim kumwambia Mola wake, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na nakuomba ewe Mola wangu niweke mbali mimi na wanangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ibrahim al-Khalil anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na dhambi la ushirikina. Ndugu katika imani, dhambi hili Muislamu atakiwa kukaa nalo mbali. Pamoja na hivyo kutaka msaada kwa Allah na kujilinda kwa Allah.